Kwa Biblia saa zingine nakosa kuagree na mapastors. Mapastors wanahubiri kwa kanisa kutoka asubuhi mpaka jioni wakisema eti Judas ni mtu mbaya sana, tusikuwe kama Judas. Mimi hakuna mtu napenda kwa Biblia kuliko Judas. Uniulize ni kwa nini mimi napenda Judas? Unajua kwa wafuasi wa Yesu watu wanasemaga eti tunafaa kuwe kama Petro ama Thomas. Si ni kweli? But mimi sitamani kukua kama Petro. Afadhali nikuwe kama Judas. Unajua Judas, watu wanalaumu Judas bure. Ukisoma Biblia na Mungu akupee wisdom ya kuelewa Biblia, utapata Judas ndiye alikuwa mtu mzuri sana kwa Yesu kuliko hao watu wengine. Kwa sababu gani? Judas ndiye apende Yesu, hakupenda kupeana Yesu. Judas aliamini Yesu sana. Aliamini ya kwamba Yesu hawezi fanya nini? Hawezi kufa. That's why akipewa ile pesa wale watu wakimuita wakamwambia, unajua unaweza tuonyesha mahali huyu jamaa analala. Akauliza, mnataka kumfanyia nini? Yesu tunataka kumuua. Ah! Bwana nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui mtu mnachezea. Huyo jamaa tumetembea na yeye huko Homa Bay Lake, ametembea juu ya maji. Huyu jamaa tumeenda naye Ukambani akafufua Lazaro. Mtu amekufa. Huyu mtu tumetembea naye mahali ametibu mtu alikuwa haoni. Huyu mtu tumetoka na yeye amebadilisha mkate ikakuwa mawe ikakuwa mkate, watu wakakula watu wengi. Unaona? Akatoka hapo huyu mtu amekitibu sijui kiwete. Bwana nyinyi mnajua mtu mnasema mnipe tu hiyo pesa nikule kwa sababu hakuna haja ya pesa nyinyi. Unaona? So wakasema yeye akachukua ni kama wewe tu mtu mtaa. Unajua mimi niligrow shago. Na tulikuwa tukikaa on Wednesday ndio soko ya kwetu ko. Wednesday na Friday. Then leo Sunday watu wanaenda huko soko mali ndio siri Kisii. Unaona? Watu wanaenda ndio siri. Hiyo siku ni siku ya samaki. So tulikuwa nyanya yetu tukipiga samaki tunaambiwa story ya kina Raila. Tunaambiwa mara baba ya Raila amegeuka mama mzee kabisa mmoja hakumuona. Mara amegeuka nyuki ameuma. Sijui kama mlisikia hiyo story. Mara amegeuka nyuki ameuma. Eti Masiedi wanamtafuta, wanakutana na mama mzee anauliza hao Masiedi, mnatafuta nani? Eti Oginga. Eti nyinyi vijana mrudi tu hamwezi mpata. Ni Oginga wanaongea naye. So tuliusiwa hiyo mpaka yani unaona ni kwamba kuna kitu yote inaweza fanyikia Raila ama anaweza fanyikia Oginga. Sasa hivyo ndio Judas alichukua ya kwamba Yesu hawezi fanywa nini? Hawezi uliwa, hawezi fanyiwa kitu. That's why alichukua nini? Ile pesa. Akasema wacha tu nikule hii pesa bure kwa sababu hawa hawajui mtu anachezea, wataona ripoti. Wakati Judas alirealize kwamba Yesu ameshikwa na amepigwa na ni kama anauliwa, juu ile kitu ilikuja kwa akili yake, akasema gai, nimeuza mwana wa Mungu. Ndio maana alienda hapo akafanya nini? Akajinyonga. Iko Wakristo wale wanashinda church kuliko mimi, lakini Mungu hajapea hao wisdom ya kuona kitu kama hiyo. Hao wanakishinda tu wakikasifu Judas. Sitaki kukua kama mpaka unatengeneza wimbo ya kukasifu. Hakuna, usikuwe kama Judas unaimba kitu kama hiyo kwa kanisa. Kwa nini mimi sitamani kukua kama Petro? Petro wakati Yesu alishikwa alienda na Yesu alishamwambia wewe utanikanya. Unaona? Wakati Yesu alishikwa alifika akamwangalia akaulizwa na wewe unajua huyu? Akasema usiniunganishe na huyu mtu bwana, huyu mtu sitaki mambo yake. Hata story yake sijui. Huyu ni Petro. Unaona? Thomas yeye alikuwa lazima aone Yesu Kristo kama amefanya nini? Akamwambia hebu niletee mkono kwanza ni confirm. Nione mashimo kweli ndio nikubali ni wewe. Hasa katikati ya Thomas na Petro, nani na Judas, nani alikuwa mzuri? Ha? Nani alikuwa mzuri? Judas ndiye aliamini Yesu zaidi. Na hiyo ndio kitu wabunge wengi ambao wako na Odinga, wengi ni wakina Petro tu na kina Thomas, wanatumia tu Raila. Hawezi mwambia ukweli, hawezi sema ukweli, hawezi stand na ukweli yao. Unajua mimi ndio mtu kitu kama ni mbaya na mega baba na nasema hata kwa media mimi kitu sipendi. Unaona? Na hata baba Raila Odinga wakati alikuwa na Oginga Odinga alikuwa anakosana na kina Wamalwa. Anaambia baba yake, baba Wamalwa kijana kina Paul Muite na hii kina Kritu Murungi wamekuwa na kizungu nyingi na leo mingi na hakuna kitu anakusaidia nayo. Anawacha Oginga atoke tu kwa ruma baki na wakina nani wakina Wamalwa kijana watakaa kwa hall mpaka Oginga mwenyewe kuja watoe. Unaona? So mimi nasema ya kwamba Raila wengi haana soldiers. Ako na soldiers ambayo wako tu kupolice wafuasi wake, lakini hawako na Raila Odinga kwa roho. Wanapiga hesabu zao za viti zao. The same hata na Kalonzo Musyoka. This time round hata Ukambani lazima ikuwe na.
Maandamano. Ili Kalonzo apate support ya hawa watu wa Raila hawa, lazima Ukambani kuwe na maandamano. Na nilisema juzi nikienda Ukambani, niliambia kina Wavinya Ndeta na kina ule kijana anaitwa nani? Mutula Junior. Nikaambia unajua hawa watu wajui Kalonzo kuna chances za kupata support ya watu wa Raila. Lakini supporters wa RailaOdinga wanapenda ujinga. Lazima uonyeshe ya kwamba unaweza fanya ujinga. Au si watu wa kukujia na Biblia. Unaona? So maandamano kama itakuwa maandamano ya tatu, lazima tuone Machakos imefungwa, tuone huko Kitui ni nini? Ni Kitui imefungwa na Makueni pia imefanywa nini? Imefungwa. Na mimi nataka niwaambie kwamba isipofanywa hivyo, jua hata mako principal wengi wanatembea na Raila, wanangoja tu Odinga atatangaza nani, atawachia na nani. Wao kina Jakoya wanataka tu chama yao iko na watu wa bangi, hao watu wa bangi wengi ni wa Raila, si wa Jakoya. Unaona, kama Jakoya anataka kujua kwamba hao watu wa bangi ni wake, aweke rally peke yake. Aweke rally peke yake, aita hao watu wa bangi. Hao watu wa bangi si ni Waluhya na Wajaluo na Kisii, na ni watu wa nani? Ni watu wa nani? Ni watu wa Raila. Nisema hao watu wa Mungu sana, wale wameokoka sana ni watu wa Kalonzo. Unaona? Juu Kenya hii hata Ruto alitumia tu strategy ya Kalonzo. Kalonzo ni mtu wa kwanza kusemekana ameokoka sana Kenya. Unaona? So mimi nasema William Ruto amepitisha bili. Sisi tuna support hiyo bili yake ipite vile ilipitisha. Wakenya saa hii kila mahali wanaumia. Juzi nimepigiwa na bunge ya huko Kiambu. Sijui wametengeneza bunge lini. Walinipigia simu huko wakaniambia kwamba wanataka kutengeneza maandamano. Nikawaambia anzeni maandamano tu, wananiambia wameogopa mtu akukua mbele. Sasa mimi ndio nilikuwa mbele ndio waandamane. Eti wanaogopa mtu akukaa mbele. Eti ndio wanatafuta. Nikamuuliza na nikikaa mbele, si nyinyi pia mtakuwa kwa maandamano ama nitakuwa peke yangu? So nyinyi anzeni, alafu nifanye nini? Nikuje. Tunaomba Wakenya ya kwamba hii Kenya ni Kenya yetu sisi wote. Hakuna haja kuogopa Ruto. Ruto ni mtu mdogo sana bwana. Hakuna mtu alikuwa strong na alikuwa na roho mbaya kama Moi. Na hakuna mtu alikuwa strong na alikuwa na roho mbaya kuliko Biwott. Sasa hivi Biwott ako wapi? Yuko ama yuko? So mimi nasema ya kwamba hii mambo ya Gachagua eti wakaenda mahali ni kuhubiria watu. Wakenya waliweka bishop, wakaweka pastor. Wakaleta miracle ya kwanza ni pikipiki ya stima. Si ni kweli? Si alisema analeta pikipiki ya stima? Kutoka hapa na pikipiki ukiweka token kutoka hapa mpaka Naivasha itakuwa token ya pesa ngapi ya stima ya pikipiki? Sasa hii nimesikia miracle yake ya pili itakuwa kisu ya kukata sukuma ya stima. Hiyo ni bishop miracle. Miracle ya tatu itakuwa ni mkokoteni tena ya nini? Ya stima. Sasa Ruto alisema kama Kobomas, alisema ya kwamba ameanza hii mambo ya bottom up, mambo ya watu wa bodaboda, mambo ya mkokoteni na wheelbarrow, ya kwamba eti ni ya zamani ndio inatumika mpaka leo. Kwa nini yeye anarudi kwa stima, pikipiki ya stima, kisu ya stima, mkokoteni ya stima, na alikataa Bomas ya kwamba ile ni ya zamani ndio bado inafanya kazi leo. Ruto amedanganya watu wa kutosha. Na jana nilipenda akikuwa Central, alikuwa anaongea na Wakikuyu wanamwangalia. Tusijui kama uliona hiyo kitu. Jana alikuwa na promise, hawakusherehekea jana. Jana alikuwa anasema si ndio wangwana, wanamwangalia tu. Wanamwangalia tu. Unajua sisi Wakikuyu si kama Wajaluo. Wajaluo wangekataa, ukikataa kuwasikiza wangeongeza na mawe. Ndio ujue kweli wako serious. Lakini Wakikuyu walikuwa wamekaa tu wanaona vile wananyanyaswa na wanaendelea kudanganywa. Ile kitu iko ni ya kwamba Wakikuyu walikuja wakatumiwa vibaya. Wakadanganywa wakamaliza Kabogo. Wakadanganywa wakamaliza Jimmy, wakakataa Jimmy Wanjigi. Walimaliza wakakataa wakina Kiraitu nani, wakakataa wakina ule ndo nani, Peter Munya. Wakakataa wakamaliza ule mbunge wa Laikipia alikuwa anaitwa nani? Huyo alikuwa minister wa agriculture anaitwa nani? Kiunjuri. Wakakataa wakamaliza ule mbunge alikuwa huko Kikuyu alikuwa anaitwa nani? Huyu wa Nyeri. Mwambugu sio Wambugu nani? Wanjiru Wambugu. Walimaliza hao, alafu Ruto akawawekea mazuzu. Ruto akaweka sijui mwingine anaitwa Matungi, sijui wa Matangi eti governor. Unaona? Ruto akakuja akawekea Anne Waiguru eti governor. Ruto akakuja akawekea ule mwingine wa huko ule Kawira sijui ni Mwangaza. Sijui Wakikuyu wa Meru wamekuwa na usiku lini ndio wanataka mtu anaitwa Mwangaza. Wakawekewa huyo Mwangaza. Ruto aka make sure kwamba Central ameweka mazuzu wote. Alafu akakuja akaweka nani? Ndindi Nyoro, vijana ambao akiambia ruka wanaruka. Akaweka Kimani Ichung'wah akiambia kaa chini anakaa. Akaweka mazuzu wote. Juu anajua kina Kabogo wangefanya nini? Wangekataa. That's why alikuja akakataa hao watu. Wakirinyaga wakakuja wakakataa mpaka Martha Karua. Mimi naambia jamii ya Central,
Niko hapa, niko hapa.
nyinyi msipochunga
Niko hapa. Niko hapa. Central, niko hapa Central.
munaenda kuisha. Ona Ukambani hata leo sasa hii, hata Kalonzo kisemekana Kalonzo yuko ako pale na Mutula Junior anaweza ongoza Wakamba. Ni kweli si kweli? Ako pande hii, hata kama Wavinya Ndeti na Nabibu kama ni mwanamke ni kawaida wanawake hiyo mamudi na nini, lakini ako na akili. Amewacha ule jamaa mwingine ule professor jina nani huko Kitui. Unaona? Haya, ukiangalia ma MP wake ni watu wako na stand. Angalia sasa hii eti hakuna Mkamba alinunuliwa. Ukitaka kujua hata sisi Wajaluo tumeweza kuwa na ujinga na wabunge wetu. Unaona? Eti leo eti Wakamba wana vote 100%. Hujapata Wakamba wakienda State House. Eti hakuna Mkamba ameenda State House. Sisi tangu Ruto aingie president ni wakina Jalang'o tu na watu kubwa kubwa wanaenda State House. Hata sidhani kama wale ni Wajaluo. Wale Wajaluo unajua. Enzi ya Oginga 2007 Odinga akitaka president. Sasa hii watu wameingia ni watu wa njaa zaidi na ni Wajaluo tu na Waluya. Wajaluo tu na Waluya. Na hata sasa hii Waluya majority wengine wamefanya nini? Wamekataa. Unaona? Hata Waluya majority wamekataa, lakini Wakamba wameonyesha ya kwamba si Wakamba wale walikuwa wanasema eti oh, Wakamba wako na njaa wananunuliwa. Wapi? Wapi? Wakamba hawajai kanyaga hiyo State House na Wakamba walionyesha juzi. Pigeni Wakamba nini watu wa Wiper makofi. Sasa kitu Wakamba wamebakisha tu kidogo ndio tujue kwamba Kalonzo anaweza kuwa president ni maandamano. Mimi nawaambia ukweli, mimi sina shida na Kalonzo. Kalonzo is personal friend. Kama kuna mtu hakuna president candidate ambaye ananipenda kuliko Kalonzo. After RailaOdinga ni Kalonzo Musyoka. Ananiamini sana. Lakini nataka kuambia mimi niko ready pia kama bunge president na ni influence wanabunge kusaidia Kalonzo kunini, kwa sababu amesimama na RailaOdinga kama mara ngapi? Mara tatu. Tumekubali, lakini ili mimi nikuwe na confidence ya Kalonzo ya kwamba anaweza kuwa president, naweza niongoza nivuke hii mtu ambayo iko na mamba, lazima watu prove na maandamano. Hiyo ndio qualification Kalonzo amebakisha. Akifanya tu maandamano hivi pa, then sasa nangoja Kalonzo launch campaign yake. Lakini kama maandamano hakuna, bado mimi nitakuwa tu kwa rais. Ni ukweli si ukweli? Na mimi nakwambia ukweli, na ile secret naambia wale Wakamba hata inaweza ambao wako hapa. Wajaluo sisi si kitu kubwa. Na mimi nakwambia ukweli, hata Muthama sasa ingekuwa Mjaluo angekuwa mbali sana. Kwa sababu Muthama ni kama ni kichwa kubwa, ni kichwa ngumu. Wajaluo wanapendaga watu kama watu yani Wajaluo. Unajua Mjaluo ndio mtu uko Nairobi hapo unafanya kazi poa na ndugu yako kwa ushago, unamtumia pesa, lakini bado ukienda nyumbani anakuambia kwani nini, anakudharau, bado anakuambia ukimwambia kitu afanye anakuambia kwenda. Kwa Nairobi tumeona watu ngapi naye hajaenda. Hao ndio, huyo ndio Mjaluo. Huyo ndio. Na ndugu yako mwenyewe anamtumia pesa kuko Sago, lakini anakuambia mpaka anakupea historia ya kina UPC walikufa. Kwani wewe huwezi kufa? Hao ndio Mjaluo. Wajaluo ni watu wa kutupa mkono. So mimi nasema ya kwamba kama mtu ambaye ako na position mzuri ya kurithi RailaOdinga 2027 ni mtu anaitwa Kalonzo. So mtihani ameshapitisha mtihani kwa hizi mavoting nini wa wabunge wake wameonyesha ya kwamba wako loyal. So tunataka kwa hii maandamano ya pili ya tatu ambayo tunaenda, hiyo ndio mtihani ya Wakamba wamebaki nayo ya mwisho. Mawathe akiorganize maandamano hapa, Mawathe akiorganize maandamano hapa kwa hakuna mtu anakula hapa, kila mtu amefunga kwa nyumba. Then sasa Kalonzo kuje tu pole pole, Kalonzo tuite boomers, mimi nitakampenia Kalonzo bure. Lakini ile uoga naona hapa bado shida iko mbele. Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge TV. Iko mbunge ambaye amesema hapa mambo ya ministers wakatwe pesa. For kweli ya Mungu, eti mtoto wa Ruto anazunguka eti ni first daughter. Anazunguka na ndege ambayo inalipwa na serikali, Boyfriend analipiwa na serikali, kila kitu anafanyiwa na serikali. Hata ukiuliza huyu mtoto wa Ruto, si tulikuwa na mtoto wa Uhuru hapa? Hata alikuwa msichana mzuri, anavaa mzuri, hakuna mtu alikuwa anashughulika na mtoto wa Uhuru. Tumekuwa na mtoto mmoja tu wa Kibaki alikuwa na mambo mingi, akaleta mpaka Turu Sagarian na Turu sijui nini Sagarian. Si mnakumbuka? Hii ya Ruto, hii Charlene ameshinda hata mtoto wa Kibaki ule. Unaona? Anazunguka mara kwa wapi na ni pesa anatumia serikali ni first daughter. Sasa kwa ofisi kwa Ruto ndio tumeona serikali mpaka kwa ofisi ya first ule mama first ha? Kwa sababu first lady mama Ruto tunafaa tumpe, na mama ya Ruto tunafaa tumpe ofisi gani? First grandmother so office. First grandmother office. Unaona kwa serikali ya Ruto. So mimi nasema vile mmesema hapa, watu wache watoke waandamane. Watu wache kulilia Raila, hiyo Raila, Raila toka nje, Raila pana. Tunataka muanze Kiambu, muanze Nyeri, muanze huko, muende Laikipia, mkuje. Hata kina Martha Karua watoe watu waende wafanye nini? Waandamane. Na mimi naambia President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta, Wakikuyu wasakuwa confused. Wakikuyu sasa wanataka mtu ambaye anaweza kupea leadership na kuonyesha njia, kwa sababu wasachoka na UDA. Na mimi nawaambia Ruto, my friend, mimi hakuna siku nitakutambua kama president. Mimi nakujua kama Ruto. Mimi president bado niko nao ni Raila Amolo Odinga, ni mdomo wangu kiteresa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ule mtu akopenda hapa mimi shika mimi kwa sababu mimi nimeshazoea police station. In fact hii wiki sijakula kwa polisi na kasirika sana. Unaona? Nakasirika sana. Unaona? So mimi nasema ya kwamba Mr. Ruto, my friend, wewe nyanyasa vile ulisema ya kwamba hii mambo vile mbunge mwingine amesema hapa, hizo nyumba ambayo unajenga, jengea maaskari. Waaskari wanaishi kwa daram, ile daram imekatwa. Maaskari wengi wanaishi kwa daram. Ulisema utawaongeza pesa. Ongeza hao mapolisi pesa waanze kusumbua mama zetu ambao wanauza chang'aa hapa ndani kuchukua 50 50 na 200 200. Hao mama wachukui madhara pombe wakuje wauze hao. Kama mnapenda, kama msilisha hao maskari vizuri, mwambie pia wauze chang'aa ndani ya station. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ruto ulisema ya kwamba hao maskari utaongeza pesa. Hujawaongeza pesa ni kufrustrate na frustrate. Ulisema utawaweka kuwashika wanasiasa. Mimi sijui nimekuwa bishop lini juu kila siku wananishika. Juzi on Tuesday wameshika rafiki yangu anaitwa Mango Londe. Hiyo siku budget ilikuwa inasomwa. Maflens Masidi wamemshika na wakamwambia pigia Gaucho simu asiingie town mpaka saa 9. Sasa mimi ningezuia budget kusomwa. Eti nisingie. On Tuesday hii nitaingia saa 11 muningoje parliament. Na nitakuja kumwaga mafi hapo parliament on Tuesday. So muningoje na ile gari vile mnachukua na mnanipea security ya kutosha, munishike. Na mimi naambia wanabunge, afadhali ukufe ukipigana kuliko ukufe na njaa kwa nyumba na watoto. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema ya kwamba RailaOdinga amepigana ya kutosha. Hii wakati imebaki ni wakati yetu. Vijana wa Kenya, hamuna kazi ya kufanya, hamuna biashara, hamuna hata mabibi hamuoi kwa sababu hamuna kitu ya kufanya. That's why hamuoi. My friend, naambia vijana wenzetu kutoka ghetto, enough is enough. Tutokeni nje, Ruto na Gachagua huyu yenye ataua na vijana wengine ambao wanatoka nyuma yetu waishi maisha mzuri.
Yes.
Ni kweli si kweli? Juu saa hii ukikuja kesho utapata watoto wengi hawajaenda shule. Wazazi wao watu wamekaa hapa sasa hivi wamekuwa Uhuru Park na magirlfriend yao au mabibi zao. Ni vile hawana hata pesa ya kusimama Uhuru Park ya kununua ready to drink. Ndio maana wako hapa. Mimi naambia Ruto, my friend, na mapastors na mabishop, nyinyi ndio mmefanya watu wengi wamwache ukovu. Kwa sababu Ruto akikuja kwa kanisa mnaangalia nani ametoa sadaka mingi. Mtaki kuambia Ruto ukweli. Kitambo manabii na mabishop ndio walikuwa wanaonyeshana uongozi mzuri. Leo nyinyi pia Ruto amewanunua, mko Kenya Kwanza. Mimi ni mmoja kwenda kanisa hiyo lawama Mungu ataniuliza siku ya mwisho. Sitaenda mpaka Ruto atoke kuongozi. Na mimi naambia Wakenya, mjoin bunge la wananchi na wanageto kwa maandamano kuanzia Tuesday. Mko ready? Mko ready? Ya mwisho, mimi nasema hivi, vijana wameuliwa ya kutosha. Hao vijana unaona wamekuwa wanakunywa pombe wakunywa kwa sababu wanapenda. Wako frustrated na life. Wanatamani kufaa kujiua lakini hawana hata pesa ya sumu. Mimi naambia Ruto, afadhali letea hao vijana Supply sumu. Nimeona hata saa hii vile kiongozi mwingine amesema hapa mambo ya trust. Imefika mahali trust inaenda kushinda watu kununua. Inamaanisha bado ugonjwa unashika watu, kwa sababu mimi ni comrade. Ukipeleka msichana out akunywe akule chips yako na ongeze na Guinness moja, ukuje usiku kwa nyumba upate hakuna trust na trust yenyewe ni 100, utampea strungi asubuhi ama utaenda kununua na trust? Ah, utachukua nao mkate ama utanunua nao trust? So una afadhali unasema ya kwamba unaamua ya kwamba acha ng'ombe kufe na nyasi kwa mdomo. Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge TV. Mimi nasema hivi, enough is enough. Hatutaogopa Ruto, hatutaogopa Gachagua, kwa sababu nyinyi hamwezi kuwa wakubwa kuliko Nebukadnezar alikula nyasi na mdomo. Na mimi nataka niwaambie Ruto na Gachagua, nyinyi ombeni Mungu Gaucho hana kitu mzuri kwa account. Mimi ningesha kukimbiza Kenya hii. Mimi mungeshaniua ama ningeshawakimbiza Kenya hii, kwa sababu hao vijana ambao wanaumia ni vijana kama mimi. Mimi Gaucho nashukuru RailaOdinga kwa sababu leo amefanya naweza simama mbele ya former president, former vice president na yeye kama prime minister. Mimi nimetoka kwa life ya chini huko, nimekuwa mkora. Hii Ruben sasa ni mzuri. Miaka ya nyuma tulikuwa na shida huko chini, iko kwa nyingine tu ni visho ama hapa chini karibu mahali tunaenda inaitwa nani masi pale chini inaitwa aje karibu na police station. Si Kware. Ha? Ha? Male iko police station alafu nyuma iko kiwanja. Hapo unajua msione tu kwa nini Gaucho ni kichwa ngumu na kwa nini nimejitolea. Iko hiyo area ndio maana upanga Gaucho mimi sijaogopa kijana hata akiguruma aje hata sura yake ikuwa aje mimi siogopangi. Kwa sababu saa zingine sura yako ni mbaya lakini roho yako ni mzuri. Mimi sura yangu ilikuwa inadanganya sura ni roho yangu. Hiyo area iko kijana alikuwa anatoka kwa hiyo kiwanja, iko kijana alikuwa anatoka Oyaro. Watu wengi walikuwa wanamuita Savik. Hapo tu alikuwa na video hapo. Nafikiri walikufa 2020 209 209 209 hapo. Na mwingine alikuwa anatoka Deo, tulikuwa tunacheza naye mpira. Kwa kijana mfupi Mkisii. Hapa hii Ruben hakuna vijana. Vijana wengi wamefanya nini? Wamekufa. The same enda Lunga Lunga. Then enda Mukuru. Kayaba sasa huko nilikuwa natoka. Enda Dandora, enda Ukorokocho Mathare. Au vijana wengi wale nilikuwa na shida nayo kwa 23. Wale kwanza sana ball tunaona na mimi huyu Ndochi. Tunaona Ndochi huyu Mwasi. Na wale tunaweza ongea kwa simu watatu walifungwa maisha. Nao vijana unaona Mukuru, hii Mukuru nilikuwa najiuliza ndio nisimame 2013. Nilikuwa najiuliza kwa nini tunakuwa wabaya kuliko vijana wa Dandora na Mathare na Huruma. Na hii yote ni kampuni. Tukaona ya kwamba leadership hapa sio mzuri. Unaona? Kwa sababu kijana wa Mukuru huyu hapa ukipea bunduki na upea kijana wa Dandora bunduki, kijana wa Mukuru ni mbaya kuliko wa Dandora. Kwa sababu anatoka aende kwa petrol station mchana. Wa Dandora wanangoja watu walale. Unaona? Kwa sababu wa Mukuru anaomba wiki tu moja kwa hai, hiyo nyingine azoee kaburi. Sasa tuwezi kubali tupoteze vijana wengi kwa sababu ya nini? Hao vijana, usijaji kijana kama ni mkora kabla ukae karibu na yeye. Usijaji msichana ni malaya kwa sababu hujakaa na yeye. Umuulize kwa nini anatumia hii naivasi yake. Unaona? Na Ruto amefanya hii government sahihi, ukienda City Mortuary ukae kwa mlango, uone vijana wangapi wanaletwa, ni watu wangapi wanaletwa kama wamekufa nini? Wamekufa Kenyatta, Mbagathi, normal death. Na ukae wale wanaletwa wamechomwa na raia, wamepigwa risasi, wamepigwa raia ni wangapi? Na hao vijana wako age wangapi? Kuanzia 15 to 25, ikienda sana 26. Unaona? Hiyo ndio nchi tunaishi. Alafu every election ndio kitaniuma. Every election hao wanasiasa wakikuja, hii ni wakati wa vijana na wakati wa mama. Kuna siku wanasema ni wakati wa wazee. Iko siku wanasema eti ni wakati wa wazee. Ni wakati wa mama na hao vijana after election wakishapiga kura hivi, government wanarudia, wanapiga order ya risasi, wanajenga cell mingi. Unaona? Juzi nikitembea nikishikwa, unajua mimi nikishikwa nashikwangwa hivi, kesi zangu mingi ziko Kiambu. Hakuna siku nimeshikwa nimewekwa Nairobi. Nikishikwa Naivasha nakaa 2 hours, napelekwa Limuru nasuguzwa Kikuyu, nasuguzwa tu cell za huko. Nikiingia kwa cell unapata Central, kama kuna mali vijana wako ni Central, wasipochunga watakuwa na vijana. Central vijana wanakunywa.
Na vijana ukienda ndani ukisikia ukiuliza kijana umeletwa nini? Drug. Ukiuliza huyu nimeletwa nini? Ile dawa za tap za kumeza. Umeletwa nini? In Central kama watachunga na Rift Valley hii watakosa vijana in future. Na that's why nasema vijana wenzetu tung'ang'ane. Wacha. Wacha bwana. Unakimbia nini? Unakimbia nini? Unakimbia nini? Unakimbia nini? Ha? Mnakimbia nini? Yaani nyinyi hao watu wote namna hii waoga. Mnakimbia. Mnakimbia nini? Bwana nyinyi mlikuwa mmeshakimbia. Kama mimi ndio president sijakimbia na nyinyi ndio mlinde mimi. Ha? Kumbe nafaa nilinde nyinyi. Ha? Yenyewe kweli nyinyi ni waoga. Mimi mwenyewe sijastuka hata microphone kwa sababu mimi nangoja tu ile kitu naamua mimi ndio itanisaidia. Sitakuwa na njaa, sitalipa rent, sitaona mwanamke mrembo. Sasa hii serikali ya Ruto anafaa utamani kifo kuliko kuishi. Mimi nimeona mmestuka mpaka watu wa kamera mmekimbia. Eh? So mimi nasema ya kwamba vijana lazima tuungane, tusaidiane, or else hii government hawana haja na sisi. But namalizia nikisema on Tuesday na meet na viongozi wenyu ili tusikizane ya kwamba tutakuwa na debate hapa tukisikizana kama bunge vile tutaenda. Na mimi nasema vile mmeniambia, Mawathe ni rafiki yangu, lakini lazima munini kwa sababu hii area iko makampuni. Naambia chairman na chair lady ya kwamba kama mnamuogopa mtanipea namba yake ili atembee kwa hizi makampuni asaidie watoto wetu. Si ni kweli? Na hii maanisha kwamba nimempiga, ni rafiki yangu, tuko na Azimio, alivote nini? Alivote no. Na ni rafiki yangu. Msimuogope. Ogopa kunguni na njaa. Mimi mtu naogopa dunia hii, naogopa RailaOdinga kutoka hapo landlord asikanyage mlango yangu na kunguni. Hii mambo mengine mimi siogopi. So asanteni na Mungu awabariki na Mungu awabariki bunge.